Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Kwa mara ya mwisho katika darsa yetu hii ya tafsiri kwenye sura ya 4 tuliishia katika aya nambari 76 inayosema alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah walladhina kafaru yuqatiluna fi sabili taghut faqatilu awliya ash-shaytani inna kaida ash-shaytani kana dhaifa. Ili kuingia vizuri darsa yetu, ni vizuri tukarudia hiyo darsa iliyopita ya nyuma, alafu tuendelee na aya nambari 77 na zinazofuata mbele yake. Kuanzia aya nambari 74, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewahamasisha waumini suala la kupigana. Waumini wameruhusiwa na wakasisitizwa sana watumie ruhusa hiyo ya kupigana dhidi ya maadui zao. Falyuqatil fi sabilillahi, haya basi shime na wapigane kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah ambayo ina maadui wanaipiga vita na wanataka wahakikishe imetoweka. Sasa nyinyi mlioikubali dini hiyo, ni jukumu lenu kuilinda. Wenzenu wasioikubali dini hiyo wanataka waiangamize. Kwa hiyo ajira ya Allah kwa waumini katika jumla ya ibada wanazofanya ni jukumu lao muhimu kuilinda hii dini, kuihifadhi na kuiendeleza. Wanaoipiga vita ni watu na wanaotakiwa kuilinda ni watu. Falyuqatil fi sabilillahi, haya basi shime na wapiganie dini ya Allah. Alladhina yashruna alhayata dunya, wale ambao wako tayari kuuza maisha yao ya dunia bil akhira, kwa kununua maisha ya milele ya akhira. Wale wanaojua dunia ni mahala pa mpito na hapana thamani, wauze thamani ya maisha yao ya dunia kwa kutaka thamani ya maisha ya akhira. Waman yuqatil fi sabilillahi, na mtu yoyote anayeshiriki mapambano haya akapigana kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah, fayuqtal au yaghlib, sawa sawa kama atauawa au akashinda yeye mapambano hayo, lolote katika hayo mawili, kwa mu'min aliyeshiriki mapambano hayo, kwake yeye ni faida. Waman yuqatil fi sabilillahi, yoyote anayepigana kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah, fayuqtal, akauawa na maadui zake, au yaghlib, au yeye akawashinda maadui zake, lolote katika hayo mawili itakuwa yeye kapata kheri. Fasaufa nu'tihi ajran azima, akipiga akipigwa anakuwa akafanya amali bora. Fasaufa nu'tihi ajran azima, na punde hivi tutampa ujira mkubwa kwa amali yake hiyo njema aliyofanya. Wama lakum la tuqatiluna fi sabilillahi, namna nini nyinyi waumini mpaka mkawa wazito mnaokataa kupigania dini ya Allah. Wama lakum, namna nini mmesibiwa na nini? La tuqatiluna fi sabilillahi, mpaka mkawa hamtaki, mnakataa kupigania dini ya Allah. Walmustadhafina, hali ya kuwa kuna ndugu zenu wanyonge, raia dhaifu, minarijali wannisai walwildani, wako hawa wenzenu ndugu zenu, kuanzia wanaume, wanawake, watoto wanaokandamizwa kwenye maeneo ya makafiri. Alladhina mustadhafina, hawa ni wale ambao yaquluna, wanasema katika maombi yao, wanamuomba Allah, rabbana, ewe Mola wetu, akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha, tutoe nasi katika mji huu ambao watu wake watawala wake ni madhalimu. Aya hizi wanasomewa watu Madina baada ya hijra, lakini hao mustadhafina ni watu ambao wako Maka hawajaweza kuhama wao, na serikali ya Maka imepiga marufuku zoezi hili la kuhama. Kwa hiyo kuhama hawaruhusiwi wala kusilimu hawakubaliwi, na kwa sababu ya imani yao wanaishi kwenye mazingira magumu ya kudhalilishwa, kukandamizwa, kuadhibiwa, hawana uhuru wa kuabudu. Sasa nyinyi mliohama mkahamia kwenye mji wa amani, mnamwabudu Mola wenu kwa amani, kwa uhuru. Ndugu zenu wanakandamizwa, wamekosa hiyo amani na huo uhuru. Kimbilio lao kubwa wamekimbilia kwa Mola wao ambaye ndo kashusha aya hizi. Yaquluna, wanasema rabbana akhrijna min hadhihi alqarya, Mola wetu tutoe nasi katika mji huu, adhalimi ahluha, mji ambao watawala wake ni madhalimu, wanatudhulumu. Waj'al lana min ladunka waliya, na utujalie sisi kutokana na maamuzi yako, utupe kiongozi atakayesimamia suala la ukombozi wetu. Waj'al lana min ladunka nasira, na tunakuomba utujalie kwa ajili yetu atakayetunusuru kutokana na hali ngumu tulionayo. Waliyan wa nasira ni mtu. Kwa hiyo watu hutegemea wapate mtu atakayekuwa akashika bendera ya kusaidia salama na amani ya wengine. Kwa hiyo walikuwa wanaomba waumini wanyonge walioko Maka kumwomba Allah ambaye ndiye mwenye kumiliki kila kitu, na wao awawezeshe kutoka kwenye ukandamizi ule, wapate amani, waabudu Mola wao kwa amani. Kwa hiyo Allah aliyeombwa kawaamrisha waumini ambao ndio vipenzi vyake, mawalii wake, kawaambia mnalazimika kufanya kinachowezekanwa kwenda kuwakomboa wenzenu wanaodhalilishwa. Na kwa nini msipigane? Kwa sababu wenzenu wanyonge wanadhalilishwa, wanaomba msaada. Kwa hiyo suala la kuwasaidia wenye kukandamizwa, na kwa sababu wakandamizaji ni watu, limewekwa kwa watu wenyewe. Watu wapambane na watu kuwakomboa watu wanaodhalilishwa, wanaodhulumiwa. Kwa hiyo Allah alafu akatangaza fadhila ya kazi hiyo ya jihad fi sabilillah. Alladhina amanu, watu walioamini. Kwa hiyo kila anayejinasibisha na imani akajiita mimi ni mu'min, yeye anapaswa awajibike kwa Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Alladhina amanu, wale walioamini. Kwa hiyo kama na watu wa Madina wanaosemeshwa wakajinasibisha na imani, wakajiita kwa jina la imani, wanaambiwa kama nyinyi ni waumini kweli, waumini haswa, yuqatiluna fi sabilillah, wako vizuri, wanapambana dhidi ya maadui wa dini kwa ajili ya kuilinda dini ya Allah. Alladhina amanu, walioamini, yuqatiluna fi sabilillah, siku zote huwa wanapambana kuitetea, kuilinda na kuiendeleza dini ya Allah. Ndo kazi ya waumini. Kwa hiyo kama na watu hawa wa Madina ni waumini, hilo ni jukumu lao la awali.
Wavae uhusika, walifanyie kazi. Walladhina kafaru, na wale wasio waumini wanaomkufuru Allah, na wao hawakukaa tu kimya, na wao wanapambana, lakini mapambano ya makafiri, walladhina kafaru yuqatiluna fi sabili taghut, makafiri na wao wanapambana, lakini wanapambana kuitetea njia ya shaitani. Watatetea makundi yao, biashara zao, kampuni zao, mali zao ambazo ziko kinyume na taratibu za dini. Kama waumini, teteeni dini iingie kwenye maisha ya watu, kwa sababu wasiokuwa na dini na wao wanapambana kuitowesha dini itoke kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo hii mechi imewachwa kwa watu wenyewe. Waumini wapambane kuhakikisha dini imeshika nafasi, inafanya kazi kwenye maisha ya watu. Kinyume chake, makafiri wanapambana kuhakikisha dini inatoka kwenye maisha ya watu, kwa sababu mtu yeyote kafiri, dini ndo adui wake wa kwanza, ndo inamharibia maisha yake, inayomtilia kitumbua chake mchanga. Kwa hiyo nyinyi watu lazima kila mmoja akae katika upande stahiki. Muumini ayafanye yale majukumu yake ya kiimani, asiyekuwa muumini na yeye pia hakutulia, anafanya majukumu yake dhidi ya hiyo imani. Kwa hiyo hii mechi iko kwa watu wenyewe kwa wenyewe. Allah kaidhinisha vita kwa sababu heshima ya muumini itapatikana pale ambapo kwa jitihada yake ndogo itaonyesha kwamba yeye kafanikiwa kuheshimiwa na wapinzani wake, kama tulivyopita katika Suratul Baqara. Allah amesema kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, enyi waumini mmefaradhishiwa vita hali ya kuwa inajulikana fika vita ni kitu kisichopendeza kwenu, vita ni kitu kibaya sana, lakini Allah akafaradhisha, ikibidi kupiganwa basi papiganwe. Kutiba alaikumul qitalu, imefaradhishwa vita juu yenu waumini, wa huwa kurhun lakum, hali ya kuwa vita ni jambo lisilopendeza, vita vinachukiza. Wa asa an takrahu shay'a, na kanuni ya kimaumbile iko hivyo, huenda nyinyi mkalichukia jambo mkasema tumepewa jambo baya, wa huwa, na jambo hilo mlilolichukia, khairun lakum, ikawa kheri yenu ndo iko hapo. Mtalichukia jambo ambalo ndo kheri yenu. Mfano wake ndo kama hii vita. Wa asa an tuhibbu shay'a, na huenda mkapenda jambo jingine, wa huwa, na hilo jambo mnalolipenda, sharrun lakum, likawa ndo shari yenu. Hamjui shari yenu yote iko kwenye hilo mtakalokuwa mnalipenda, kwa sababu nyinyi hamjui, anayejua ndo kakupangieni yenye manufaa na nyinyi. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ndo anayejua linalo maslahi na nyinyi, ndo maana kafaradhisha hili, maslahi yenu yako hapa. Wa antum la ta'lamun, nyinyi hamjui linalo maslahi na nyinyi, ndo maana mnatakiwa mfate mnavyoelekezwa, sio mtakavyopanga wenyewe. Kwa hiyo waumini kama waumini wapambane kuilinda dini ya Allah, ndo kitu chenye thamani hapa duniani kuliko chochote. Wapambane kuilinda dini, heshima ya dini iwe juu. Kama hamkufanya hivyo, wenzenu nao wanapambana makafiri, walladhina kafaru yuqatiluna fi sabili taghut, makafiri na wao hawalali, wanapambana katika njia zao mbalimbali za kishetani za upotoshaji. Faqatilu awliyaa shaitani, basi enyi waumini pambaneni dhidi ya hawa wafuasi wa shaitani wanaopigania vitu vya batili, wanaopigania vitu ambavyo dini haivitaki. Pambaneni nao mpaka dini ishinde, iwe iko juu. Inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika ya vitimbi na mipango ya shaitani siku zote ni dhaifu. Nyinyi waumini mnafata mipango ya Rahmani, siku zote nyinyi mko juu, mtashinda tu. Vya shaitani vyote ni vitu ambavyo hata vitaonekana vina sura kubwa, lakini ni dhaifu. Tulifikia hapo.
Aya inayoendelea ya 77, Allah anasema alam tara ila alladhina qila lahum kufu aidiyakum. Bado ni mwendelezo au jawabu ya aya tuliyopita huko juu, aya nambari 75. Allah aliyosema wama lakum la tuqatiluna fi sabilillah, muna nini mpaka mkawa hampiganii dini ya Allah? Alam tara, huoni ewe Mtume, ila alladhina, huwaona watu ambao qila lahum, waliambiwa hapo mwanzo, waliambiwa katika kipindi cha mwanzo cha utume kabla ya hijra, kufu aidiakum wa aqimu sala, zuieni mikono yenu, msijibu mashambulizi, msilipize kwenye maovu mnayofanyiwa na makafiri. Kufu aidiakum bimaana waliambiwa waumini wasijibu mashambulizi, wasipigane, pamoja na kwamba wananyanyaswa, wanateswa. Wale wenye jadhba waliomba ruksa, kwa nini tunadhalilishwa? Turuhusu tupambane nao. Mtume akaambia wakati haujafika wa kufanya hivyo, msipigane kwa sasa, mtazimwa mapema na hii dini haifiki popote, vumilieni. Na badala ya kupambana nao, waaqimu salata wa atu zaka, simamieni vizuri swala zenu, ambayo ndiyo mahusiano ya karibu baina ya viumbe na muumba wao. Simamisheni swala zenu vizuri. Wa atu zaka, na simamieni zoezi la zaka, ambao ni ustawi wa jamii ya watu. Patoke kiasi fulani cha kipato kwenye mifuko ya watu wenye mtaji mkubwa au wenye pato kubwa, kiende kwenye mifuko ya wanyonge, kisaidie kuweka hali za watu sawa. Tekelezeni haki za Allah kwenye sala na tekelezeni haki za viumbe wenzenu kwenye miamala ya zaka. Wenye kuchuma wakapata kingi, wameambiwa wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum, kwenye mali zao mnaingia haki ya watu wanaoomba na wasioomba. Kwa hiyo waliambiwa cha kwanza cha awali cha muhimu kwa sasa, tunzeni swala zenu vizuri na mtoe zaka kwenye mali zenu. Sasa Mtume anaambiwa alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimu salata wa atu zaka, huwaoni wale watu ambao walipokuja kuomba waruhusiwe kupigana walipize, walikataliwa, wakaambiwa msipigane kwanza, msijibu kwanza, tunzeni swala zenu vizuri na mtoe zaka kwenye mali zenu. Watu wale wale walioomba turuhusu tupigane, falamma kutiba alaihimul qitalu, wakati ulipofika waliporuhusiwa, walipofaradhishiwa kupigana, wale wale walioomba waruhusiwe kupigana mwanzo kwa jazba tu, wakati ulipofika wakaruhusiwa kupigana, idha fariqun minhum yakhshawna nnasa, tahamaki wamebadilika, imekuwa sasa wengi kati yao wanawaogopa watu ka khashyati llahi, kama anavyopasa kuogopewa Allah. Yani mtu anaogopewa kama anavyoogopewa Mungu, au ashadda khashya, au wao watu wanawaogopa zaidi kuliko anavyoogopewa Allah. Watu wale wale walikuja kusema kuomba turuhusu tupigane, watatunyanyasa mpaka lini na sio uwezo tunao. Wakaambiwa subirini, zuieni mikono yenu. Walipokuja kufaradhishiwa vita, wamebadilika wakawa wanawaogopa watu kama anavyoogopewa Mungu, au wao wanawaogopa zaidi watu kuliko wanavyoogopewa Mungu. Waqalu, halafu wakasema, waumini wanaogopa sasa, wakati muwafaka wa kupigana ulipofika wanaogopa kupigana. Waqalu, na wakasema, rabbana lima katabta alaina alqitala, yani wanaongea na Allah mwenyewe, ambia Mola wetu we, kwa nini umetufaradhishia vita?
Lima katabta alaina alqitala, kwa nini ukatufaradhishia vita kupigana? Laula akhartana ila ajalin qarib, ungeliakhirisha zoezi hili la kupigana ukatupa muda kidogo. Ndo kwanza tunajijenga, wengine mitaji yetu na misingi ya biashara midogo, sasa hivi ndo kwanza tuna gain momentum, ungetuakhirishia kidogo faradhi hii. Qul, waambie ewe Mtume, matau dunia qalilun, starehe ya dunia na manufaa yake ni kitu cha mpito tu, cha muda mfupi. Wal akhira, na akhira ambayo mtakwenda, khairul liman ittaqa, maisha ya akhira ndiyo bora zaidi kwa mtu mwenye takwa. Kwa hiyo ingieni kwenye suala mliloamrishwa mukiwa na takwa, mukiwa wacha Mungu, mkipigwa mkipiga, mkiwa mmekwenda kitakwa, nyinyi mtakuwa mmefanikiwa. Wal akhiratu khairun liman ittaqa, akhira ni bora zaidi maisha yake kwa mtu mwenye ucha Mungu anayefanya mambo yake kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah. Wala tudhlamuna fatila, na wala lolote litakalokusibuni katika kufanya kazi ya Allah hamtadhulumiwa hata ugozi wako kwa yatende. Ainama takunu yudrikumul mautu, kama suala ni kuogopa kufa, hakuna yoyote kati yenu atakayeishi milele hapa. Nyote ni maiti watarajiwa, kila mmoja wenu kakabiliwa na kifo. Ainama takunu, popote mtakapokuwepo, yudrikumul mautu, mauti yatakufikeni tu, nyote mnapaswa mfe. Sasa usichague aina gani ya kifo mimi nife, Allah kesha kukadiria. Na wala vita, kwenda vitani sio kufa. Wangapi wanaenda na wanapigana wanarudi wazima, na wangapi wako nyumbani wala hawaumwi wanakufa. Kwa hiyo msione mmefaradhishiwa vita mkasema tunakwenda kuuawa. Kupigana sio kufa, kufa. Ainama takunu, popote mtakapokuwepo, yudrikumul mautu, mauti yatakufikeni tu. Walau kuntum fi burujin mushayyada, hata mkijifungia kwenye ngome zenu imara madhubuti, mauti yatafika tu. Wa in tusibhum hasanatun, hawa watu wakipatwa na jambo la kheri wanalolipenda, yakulu hadhihi min indillah, wanasema hii ni katika fadhila za Allah. Allah katuneemesha, katufadhilisha, kutupa neema hii. Wa in tusibhum sayiatun, lakini likiwapata jambo baya wasilolipenda, yakulu, huwa wanasema hadhihi min indik, hili linatokana na wewe Muhammad, wewe ndo sababu umetufikishia madhara haya. Likija la kheri wanashukuru, wanasema hadhihi min indillah, hii kheri inatoka kwa Allah, katupa waja wake kwenye wanayoyapenda. Lakini likiwapata la shari wasilolipenda, yakulu, wanasema hadhihi min indik, hili au haya ni katika athari ya kukusikiliza wewe Muhammad, umetusababishia madhara haya au maafa haya. Qul, waambie, kullu min indillah, yote yawe ya kheri na ya shari yanatokana na Allah, ni katika kadari yake. Famali haulai alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha, hawa watu wakoje? Mbona hawafahamu maneno? Maneno wanaambiwa yako wazi wazi katika aya, halafu wanashindwa kufahamu tafsiri zake. An Ibni Abbas, imesimuliwa hadithi kutokana na bwana Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, anna Abdurrahman ibn Auf wa ashaban lahu, kuna sahaba mmoja anaitwa Abdurrahman ibn Auf na wenziwe. Ibn Abbas anasimulia anna Abdurrahman ibn Auf, Abdurrahman ibn Auf wa ashaban lahu, na wenziwe. Na Abdurrahman ibn Auf ni sahaba mzuri tu, si katika wanafiki. Lakini Abdurrahman huyu ibn Auf na wenziwe atau nabiya sallallahu alayhi wasallama bimakkata, walimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallama Maka kabla ya hijra. Wakati huo kusilimu kuna gharama. Makafiri wakisikia na fulani naye kasilimu kamfata Muhammad, watamtafuta na watamtia mkononi, atachezea adhabu. Na kadiri ukawa mnyonge, huna watu wa kukutetea, huna wababe, ndo wewe mashaka yanakuwa makubwa zaidi kwako. Wengine wana watetezi, angalau wakijulikana huyu ni mdogo wake fulani au mtoto wa fulani, basi wale watesaji wanaogopa fulani hatokubali, patachimbika hapa. Kwa hiyo wengine wanapata salama kwa sababu wana watetezi. Waliokosa watetezi waliingia katika Uislamu kwa gharama kubwa, mateso makali yaliwafika mpaka wengine yakawapa vilema na wengine wakafariki kabisa. Kwa hiyo Abdurrahman ibn Auf Maka kule kabla ya hijra, mwanzo wa Uislamu, na wenzake walimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallama, faqalu, wakasema, ya Nabii Allah, ewe Mtume wa Allah, sisi tumekukubali wewe ni mtume na tunajua hii dini ni ya Mola wetu aliyetuumba. Hatuwezi sisi kumfananisha Mola wetu wa kweli na masanamu. Tunafahamu hawa makafiri wako kwenye batil na sisi tuko kwenye haki. Kwa hiyo wewe nabii wa Allah, ya nabii Allah, ewe nabii wa Allah, laqad kunna fi izzin wa nahnu mushrikun, sisi tulikuwa ni watu wenye nafasi zetu tulipokuwa washirikina kwenye dini za hawa jamaa. Yani huko ukafirini sisi tulikuwa tuna majina, akitajwa fulani anajulikana au fulani ni mtu mtukufu. Falamma amanna, tulipoamini kumwamini Mola wetu tukafata dini ya haki, surna adhilla, sasa hivi tumekuwa tunaishi katika udhalilifu kama unavyoona watu nafasi, na nafasi zetu sisi kwenye jamii. Kusilimu kumetudhalilisha, tumekuwa madhalili kwa kukubali haki. Abdurrahmani na wenzake wamekwenda kwa Mtume, wana hoja yao wanataka kuwasilisha. Faqala, Mtume akawajibu. Ya maana kama walikuwa wanataka warejeshe hadhi zao, wasidhalilishwe. Sisi ni watu tulikuwa na heshima zetu, kwa nini tunadhalilika wakati tumekuja kwenye haki? Tulipokuwa kwenye batil tulikuwa tunaheshimika. Kwa hiyo hebu acha tufanye kitu turejeshe heshima zetu tukiwa tuko kwenye haki. Walikuwa kama wanaomba waidhinishwe nao wapigane, wajilinde, watetee haki, hadhi zao na heshima zao. Faqala, Mtume akasema kuwajibu hawa mabwana, inni umirtu bilafwi, amri niliyopewa mimi nimeambiwa nisilipize, nivumilie yanayojiri kwa sasa, niwaachie hawa jamaa kama walivyo. Amri nilionayo mpaka sasa sijaambiwa nipigane nao, nimeamrishwa niwe msamehevu, niwachukulie. Fala tuqatilu alqaum, kwa hiyo na nyinyi na kuonyeni msipigane nao hawa jamaa, kwa sasa hatujaruhusiwa kupigana. Abdurrahman ibn Auf na wenzake wamekwenda kwa Mtume na lugha hiyo kuomba walinde heshima zao, wasidhalilishwe. Tadhalilishwa mpaka lini? Mtume akawaambia, mimi nilichoamrishwa, amri nilionayo mpaka sasa, nimeambiwa nisamehe, niwe mpole, niwe mtulivu. Kwa hiyo na nyinyi kama mnanifuata mimi, fala tuqatilu alqaum, msipigane nao wa jamaa, msijibu mashambulizi. Falamma hawalahu Allahu ta'ala ila almadina, Baada ya mtume kupewa amri na Allah ya kuhamia Madina, Allah akamuondoa mtume wake akampeleka Madina, na waumini wakafaradhishiwa kuhama Maka wahamie Madina. Ile hijra ilikuwa ni faradhi kwao, kwa wenye uwezo. Alipohamishiwa Madina mtume, amarahu bilqitali, Allah akamuamrisha mtume wake baada ya kupata nguvu, sasa ni wakati mwafaka wa kupigana na hawa jamaa. Ikaletwa amri ya kupigana Madina. Maka waliambiwa zuieni mikono yenu, kufu aidiakum wa aqimu sala wa atu zaka. Kwa sasa zuieni mikono yenu, msipigane, msiwajibu hawa jamaa, msijibu mashambulizi yao, lakini tunzeni swala zenu na mtoe zaka. Madina ndo ilipokuja amri ya kwamba sasa piganeni nao, mujilinde, muitetee dini ya Allah na muwalinde na kuwahami ndugu zenu. Madina iliposhuka amri ya kupigana, fakafu, wale wale walioomba wapewe ruhusa ya kupigana ndo wakawa vinara wa kuwa wazito kutekeleza amri ya kupigana. Walijizuia, walikuwa wazito kutekeleza. Faanzala Allahu, ndo maana Allah akateremsha hii aya kumwambia mtume wake, unaona watu walivyo dasturi zao, ni hawa hawa waliokuja kukuomba uwaruhusu wapigane kulinda heshima zao. Wakati muwafaka umefika wa lile suala waliloliomba, wao ndo wamekuwa wazito sasa, wanajizuia, wanaona shida kutekeleza amri hii. Alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimu sala, ni hao huwaoni ewe mtume watu ambao mwanzo walipokuja kuomba waruhusiwe kupigana waliambiwa zuieni mikono yenu, na badala ya kupigana na hawa mahasimu zenu dumisheni swala, swalini vizuri swala zenu na toeni zaka kwenye mali zenu. Maana yake ni kwamba ala taajabu ya Muhammad, hushangai ewe Muhammad, huoni kituko hichi? Huoni ni jambo la kustaajabisha hili? Min qaumin, hebu washangae na uwastaajabu watu ambao talabu alqitala wa hum bimakka, walikuja kukuomba ruksa ya kupigana walipokuwa Maka. Maana mtu akikerwa hukereka, na kama jazba iko karibu, basi atakuwa na maamuzi ya kijinga ya ajabu ajabu. Hata akishauriwa si wakati muwafaka sasa hivi, yule mshauri ndo huonekanwa mbaya kwa sababu ya jadhba. Mtu yuko kwenye shida, anaambiwa subiri, anasema ni subiri tu mpaka lini hali kama hii? Kwa hiyo sasa maandalizi yamekamilika, wako katika nafasi nzuri ya kupigana, wakaletewa ile amri, wao ndo wakawa wazito. Sasa Mtume anaambiwa hebu wastaajabu hawa watu. Alam tara ila alladhina qila lahum, unawaona watu ambao waliambiwa kufu aidiakum, zuieni mikono yenu, bimaana msiwajibu hawa jamaa kwenye mapigano, msijibu mashambulizi. Wa aqimu salata, simamisheni sala. Wa atu zakata, na toeni zaka. Ala taajabu ya Muhammad, hushangai yewe Muhammad, min qaumin, kuwashangaa watu ambao talabu lqitala wa hum bimakkata, waliomba wapigane walipokuwa Maka. Faqila lahum, walipoomba Maka waliambiwa amsiku an qitali lkufari, kwa sasa jizuieni na kupigana na makafiri, msijibu mashambulizi yao. Falamma yahni waktuhu, ulipofika wakati wa kupigana sasa, Allah akaona sasa ndo wakati muwafaka wa kufanya jambo hilo. Wa aaddu nufusahum biiqamati sala wa itai zaka, na wale watu walishapewa mazoezi na maandalizi ya kutosha ya kujijenga kiimani na kiuchumi.
Kwa kuambiwa watunze swala zao vizuri na watoe zaka ya mali zao. Waliandaliwa, weshaandalizika sasa hivi ni wakati ambao ni munasibu kufanya waliloliomba. Falamma kutiba alaihimul qitalu, watu wale wale walipokuja kufaradhishiwa vita, idha fariqun minhum yakhshawna nnasa ka khashyati llahi au ashadda khashya, tahamaki wengi wao katika watu wale wamebadilika sasa, wengi wao wanakuwa wanawaogopa watu kama anavyopaswa kuogopewa Allah, au wao wanawaogopa watu zaidi ya anavyopaswa kuogopewa Allah. Yani watu wanaogopewa zaidi kuliko wanavyoogopewa Allah. Mtu anaogopa sharia za mtu, lakini haogopi kuvunja sharia za Allah. Anaogopa kuvunja sharia za mtu, binadamu kama yeye, lakini haogopi kuvunja sharia za Allah. Anamuogopa mtu kuliko anavyoogopewa Allah. Yani maana yake, falamma furida alaihim qitala almushrikina, watu wale wale walioomba ruhusa wapigane wakaambiwa bado zuieni. Walipofaradhishiwa kuwapiga au kupigana na washirikina, idha jama'atun minhum, tahamaki kundi kubwa la watu wale, yakhafuna, wanaogopa sasa. Amri ilipokuja walioiomba ilipokuja wanaogopa, wayajnibuna, na wanakuwa na uoga, wayafzauna, na wanafazaika, minal mauti, kubwa wanaogopa kufa. Anajua nikiingia vitani naenda kufa, na mtu kwa wakati huu hapendi afe. Kama Maka alinyang'anywa mali zake, kawa fakiri sasa, na mtu alikuwa na maisha mazuri, kafilisiwa mali. Maka alikuwa ni mtu huru, sasa kawa mtumwa, hana haki ya kufanya lolote. Dunia akaiona chungu, akasema bora nipigane nao, bora kufa. Lakini kaja Madina sasa, maisha yamempa uso, kaanzisha biashara, biashara zishamkubali, keshaoa mke, mkewe anampenda, anajenga nyumba yake, pengine haijakamilika. Sasa ndo anaambiwa sasa kupigana. La, sasa anaharibiwa maisha. Kule aliharibiwa maisha na watu, akatamani apigane. Sasa kapewa maisha na Allah, hataki kupigana, anafadhaika, anaogopa, kajawa na woga kwa sababu ya kuogopa mauti. Anajua nikipigana, nikiingia kwenye mapigano na kufa, hivi nilivyovianzisha vinavyoendelea nitaviwacha. Kwa hiyo wameingiwa na fadhaa na woga kwa sababu ya kuogopa mauti. Kakhashyatihim an adhabillahi, wanayaogopa mauti kama wanavyoogopa adhabu ya Allah, au ashadda min dhalik, au mauti wanayaogopa zaidi kuliko wanavyoogopa adhabu ya Allah, ndo maana yake. Qala Ibn Kathiri, mwana wa chuoni Ibn Kathiri amesema, kana almu'minuna fi ibtidai lislami, waumini pale mwanzo wa Uislamu walikuwa waumini mwanzo wa Uislamu Maka kule. Wahum bi Maka, walipokuwa katika mji wa Maka, walikuwa waumini mwanzo wa Uislamu katika maisha yao ya Maka, ma'murina bisalati wazakati wasabri, waliamrishwa Waislamu kule wasipigane na makafiri pamoja na mateso wanayofanyiwa. Kanu ma'murin, walikuwa waumini ni wenye kuamrishwa bisalati, washikamane na sala, waswali vizuri swala zao, wazakati, wahangaike kwenye machumi yao, watoe zaka ya mali zao, wasabri, waliamrishwa Maka wawe wavumilivu, wasichokozeke, pamoja na kwamba wanachokozwa, waliambiwa wawe na subira ala adha almushrikin, Wasubiri kutokana na maudhi wanayofanyiwa na washirikina. Wakanu yataharakuna lau umiru bilqitali, walikuwa wanaomba mara kwa mara, wanakwenda kwa Mtume, wanasikitika, wanatamani lau wangeliamrishwa wajibu mashambulizi, wapambane kule kule Maka. Walikuwa wanatamani hivyo Maka waruhusiwe kupigana, lakini wakaambiwa hapana, kuweni na subira, simamisheni swala, toeni zaka kwenye mali zenu, maisha yanaenda, wakati wa kupigana bado haujafika, msifanye hivyo. Walikuwa wanatamani waruhusiwe wapigane Maka. Liyashtafu min adaihim, ili wapate salama mbele ya maadui zao. Walikuwa wanatamani tukipigana nao hawa, watakapoonja na wao machungu, adabu itapatikanwa, tutaheshimiana. Lakini wakaambiwa Maka, msipigane. Falamma umiru bima kanu yawadunahu, Madina sasa walipokuja kuamrishwa kitu ambacho Maka walikuwa wanakitamani, jazia ba'dhum, walivunjika moyo wakarudi nyuma baadhi yao. Wakhafa min muwajihati nnasi, wakaogopa kukabiliana na watu wale wale waliowatesa, wakatamani wapigane nao mwanzo. Sasa baada ya kupata mabadiliko ya maisha Madina, wakaogopa kukabiliana nao kwenye vita. Khaufan shadida, tena waliogopa upeo wa kuogopa, walikuwa na hofu kubwa kukabiliana nao. Waqalu, na wakathubutu waumini hawa Madina kusema, rabbana lima katabta alaina alqitala, e Mola wetu. Inawezekana mtu kasali sala yake, baada ya sala katika jumla ya dua anazomuomba Mola wake anamuomba takhfifu. Mwenyezi Mungu, mbona umekurupuka mapema kuleta amri kama hii? Waqalu, wamesema waumini, rabbana lima katabta alaina alqitala, Mola wetu, kwa nini ukatufaradhishia vita? Yani waqalu jazan, wamesema katika hali ya kuvunjika moyo kwamba jambo walilopewa wanaona si wakati wake muwafaka, na wamesema kwa sababu ya woga, minal mauti, wa kuogopa kufa. Wanajua tukiingia kwenye mapambano hapa tutapotea wengi. Kwa hiyo wakawa wanasema kuomba kwa Mola wao, rabbana, ewe Mola wetu, lima faradhta alaina alqitala, kwa nini umetufaradhishia vita mapema kama hivi? Sasa hivi wakati bado wa kufanya hilo jambo, kama wao walivyoambiwa wakati bado. Sasa ulipofika kwa Allah wakati, na wao wanaona bado haujafika wakati. Laula akhartana ila ajalin qaribin, wanaomba ewe Mola wetu, si bora ungeliakhirisha agizo lako hili ukatupa muda kidogo, japo ya miaka ya karibu hivi. Kila mmoja anafikiria anachokifanya sasa, mimi niko hatua hii, niko hivi, nafanya hivi. Si ungetuakhirishia agizo hili kwa muda kidogo wa karibu hapo mbele, tukapata nafasi ya kujiandaa. Hii laula maana yake litahdidi, wanaongea kwa msisitizo. Watu wanamwambia Allah kwa msisitizo, bimaana wanakusudia maana yake hala, kwa nini, kwa nini usituakhirishie? Ai hala akhartana ila ajalin qarib, kwa nini usituakhirishie amri hii ukatupa muda japo wa karibu miaka miwili mitatu ijayo mbele. Hata namuta biajalina, ajalin qarib yenyewe mpaka kila mmoja wetu afe kwa ajali yake kufika. Hii vita hii maana yake unatuharakishia kufa. Tusubirie mpaka kila mmoja muda wake ufike aliopangiwa. Sasa muda wako kama umepangwa ufe vitani ndo utakufa huko.
Kama mrefu hufi huko, kwa sababu wama kana linafsin an tamuta illa biidhni llahi kitaban muajjala, hakuna nafsi inayokufa kabla ya wakati wake. Hakuna nafsi inayokufa ila hufa kwa idhni ya Allah na kwa wakati wake iliyopangiwa. Lakini wao hesabu zao ziko tofauti. Tupe muda kidogo angalau tuishi mpaka kila mmoja afe kwa ajali yake kufika. Wala nuqtal, usitufaradhishie vita kuingia katika mapigano tukauana. Fayafrahu bina al-a'da, kwa kupitia vita unawapa furaha maadui zetu, maana wanatuua alafu watafurahia kutuua kwao. Waumini ndo wanamuomba Mola wao hivyo, Rabbana lima katabta alaina alqitala, Mola wetu kwa nini unatufaradhishia sasa hivi vita? Laula akhartana ila ajalin qarib, si akhirisha ili zoezi, utubakishe kwanza kwa muda mchache mpaka kila mmoja wetu ajali yake ifike, asiuawe mapema na maadui. Maadui utawapa kicheko, watafurahia kutuua sisi. Yaani mtu hesabu yake nitauawa, nitauawa, hasemi nami nitaua, nitaua, hasema nitauawa. Qul, sema ewe Muhammad, matau dunia qalilun. Au watu wanaokuja na hoja kama hizi wajibu hivi, matau dunia qalilun, maisha yenu ya dunia haya ni ya muda mchache tu, na ndani ya maisha mna starehe fupi tu. Wal akhira, lakini akhera mnakokwenda, khairun liman ittaqa, maisha ya akhira ni bora zaidi kwa mtu mwenye uchamungu. Kwa hiyo tengeneza mazingira ya kwamba uondoke duniani vizuri, na kama umetengeneza mazingira unakokwenda kutakuwa vizuri, kuzuri vile vile. Wal akhiratu khairun liman ittaqa, maisha ya akhira ni bora zaidi kwa mtu mwenye takwa. Wala tudhlamuna fatila, na mbele ya Allah hamtodhulumiwa hata kidogo. Qul lahum ya Muhammadun, waambie hawa watu ewe Muhammad, inna naima dunya fanin, neema za dunia mnazozipapatikia mkawa hampendi kuzikosa, hizi ni neema bandia ambazo zinatoweka. Leo unacho, kesho huna. Na mwingine umri wake unaweza ukawa mrefu, mali ikamtoka na umri bado upo, akamalizia katika umasikini. Yote yanawezekana. Cheo kinamtoka na umri bado upo, akaishia katika udhalili wakati alikuwa ni mtu mwenye heshima. Dunia ndo hivyo kigeugeu. Kwa hiyo waambie, qul, waambie, qul lahum ya Muhammadun, waambie hawa watu wewe Muhammad, inna naima dunya fanin, neema za dunia zote ni kitu cha kutoweka, ni vitu vya muda. Wa naima al-akhirati baqin, na neema za akhira ni zenye kudumu. Kwa hiyo tengeneza kwa kupitia dunia yako neema za kudumu za akhira. Ukifika huko wewe ni mtu wa kustarehe tu, ni kutumia maisha. Fahuwa khairun min dhalik, kwa hiyo maisha ya akhera ni bora kuliko maisha ya duniani, kwa mwenye kujua thamani ya maisha. Fahuwa khairun min dhalika almatai alfani, maisha ya dunia ni bora kuliko haya maisha ya akhera ni bora kuliko haya maisha ya dunia ambayo utayaacha au yatakutoka. Liman ittaqa, lakini maisha ya akhera yanakuwa bora kwa mtu mwenye takwa.